Katika miongoni mwa usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zuru alqubur, tembeleeni makaburi, fa innaha tudhakkirukum bimadha bil akhirah, yanawakumbusheni makaburi akhira. Wallahi, nenda pale Buyuni au nenda hapa kwaitwaje hapa pengine Chuma au hii nyingine hii Idari, nenda pale ukaangalie wale watu walikuwa na nafasi zao, walikuwa na majumba yao, nafasi zao zimechukuliwa na wengine, nyumba zao zimerithiwa na wale wake ambao kwamba walikuwa wako nyuma yao wameolewa wengine, na zile mali zao watu wamegawana. Fi nihaya, wale waliogawana zile mali hawendi uulizwa kuhusiana na uchumaji wa ule mali, ile mali ya urathi, wenda ulizwa wewe ambaye kwamba ulioichuma ile mali. Wameshegawana, umekuja umeminyana hapa duniani ukachuma, ukujali ya halali wala ya haramu. Na ndio maana wanaochuoni wanasema imekuja katika athar, binadamu anapokufa akawa amebebwa katika ile jeneza lake lile, akawekwa watu wamembeba ala aktafi rijali, huku kasimama mtu na huku kasimama mtu na nyuma mtu, wamelibeba lile. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu, binadamu yoyote hata apate umri kiasi gani, lakini siku moja katika kile chombo cha hadbaa, lile jeneza lile, atabebwa tu pale na watu. Sasa pale ukiwa binadamu umebebwa, fa inna ruh, roho yako turafrif, huwa inapepea, watakul, na huwa inasema, lakini si binadamu hatusikii, lakini huwa ina maneno inasema, ya ahli, enyi watu wangu, wa ya auladi, na watoto wangu na jamaa zangu, laqad jama'tu almala min alhalali walharam, nimekusanya mali kutokana na njia za halali na njia za haramu, zote nimekusanya kusanya kule kule kule, huku huku, nilikuwa sijali dirham ya halali wala dirham ya haramu, nakusanya tu. Wataraktuhu, lakini hiyo mali niliyokusanya nimeiacha, nyie ndio ambao kwamba tastamtiuna, mnaofurahia na kuisherekea hiyo mali. Roho huwa inazungumza maneno, kisha inaendelea, la talabanna bikum dunya, dunia isiwachezeeni nyie kama ilivyonichezea mimi. Dunia hii ambayo kwamba twasifiwa na Al-Hasan al-Basri, hebu isikize, asema awwaluha ana, mwanzo wake ni tabu. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu umeumbwa katika hiyo hali ya kabad, shida na dhiki, milima, wazaliwa mdogo, waanza kutembea, watafuta maneno, wakuwa, waanza kuingia kwenye maisha haya. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Tabu hiyo ulipitia binadamu, lakini mwisho wake nini? Wa akhiruha fana, ni kuondoka kwenye hii dunia.